Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana ni response au the way ambavyo Kajala amemjibu Harmonize baada ya kuonekana kwamba baada ya kwanza kabisa kumekuwa na hizi tetesi ambazo zinasemekana kwamba Kajala na Harmonize wamerudiana, lakini pia vile vile tumeanza kuona kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaashiria kabisa kwamba Harmonize ameweza tena kumimpress Kajala, na kumekuwa mpaka kuna baadhi ya vitu ambavyo kama vile ni ushahidi kwamba hawa wawili kweli wamerudiana, kwa sababu ukipita katika mitandao ya kijamii sasa hivi videos ambazo zina trend zaidi ni videos za gari mpya kabisa ya Harmonize ambayo inasemekana kwamba ameinunua takriban shilingi milioni 400. Ile ni gari inaitwa Defender. Umeona bwana, ile Defender bwana ni gari ambazo wasanii watu wachache sana maarufu wako nazo, kama vile yako nayo Billnass, Fred Vunjabei na Harmonize. Hao ndio watu ambao wanamiliki hizo gari ambao ni famous. Sasa ile Defender ambayo Harmonize ndo alikuwa nayo ni kwamba imeandikwa rasmi kabisa katika plate number, imeandikwa jina la Kajala, na tunajua kabisa kwamba Harmonize katika gari ambazo ameshawahi kumzawadia Kajala ni Range mbili, na zote aliziandika Kajala 1, nyingine akaandika Kajala 2. Sasa hii hapa Defender imeandikwa Kajala 3, kitu ambacho ukikusanya doti na kukumbuka kwamba Harmonize ameonyesha kama vile yuko katika jitihada za kurudiana na Kajala, na hiki ambacho tumekiona watu wakawa wameshaelewa kwamba hawa wawili bwana, kuna possibility kubwa sana kuwa wamerudiana. Lakini Kajala bwana, kuna ujumbe ambao ameuandika katika Insta story yake ambapo watu wameona kama vile ni majibu kwenda kwa Harmonize kwa kile ambacho sasa hivi kinaendelea au kinachozungumzwa huko mitandaoni kuhusiana na wao wawili kurudiana. Kajala ameweka caption inayosomeka kwamba "If you ever miss her, miss the moment you took for granted too." Umeona eh? Wakiwa wanamaanisha kwamba kama kweli umemisi mwanamke wako, basi inatakiwa pia umisi zile nafasi ambazo alikupa ukazichezea. Umeona bwana eh? So huo ndo ujumbe wa Kajala. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na majibu ya Kajala kwa Harmonize. Kuna mtu hapa anaitwa Ted Michael anasema kwamba bwana Kajala anampenda sana Harmonize. Mtu aliyejiondoa kwa mtu hawezi kabisa kusumbuka kujibu chochote kile hata kama akiwa anamuongelea. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana mtoto bado anautaka huyu Konde, endelea kukazia hapo hapo. Unakula tena mboga, unakula tena mboga hii. Kuna mtu ameandika hivyo. Japokuwa Kajala anataka kudismiss hizo allegations kwamba amerudiana na Harmonize, wadau huku wanamwambia Harmonize aendelee kukazana, Kajala haruki, atarudi kwake tu. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.